Wenyeji wa kijiji cha Chakareli katika kaunti ya Nyandarua wamepigwa na butwaa baada ya kuamkia taarifa kwamba mama na mwanao wa miaka 5 wameuawa na watu wasiojulikana, huku wengine wawili wakiwa katika hali mahututi. Kulingana na chifu wa eneo hilo Henry Murage, wahalifu waliotekeleza unyama huo walichimba shimo kufikia ndani ya nyumba hiyo na kuwavamia waliokuwemo kwa vifaa butu walipokuwa wamelala mwendo wa saa 11 asubuhi ya leo.
Nyumba ya ilichibuliwa kukaingia watu ambao kwenye nyumba kuna mama, mtoto wake na watu wengine wawili ambao walikuwa wamelala, na walioingia waliwakatakata.
Na kwengineko katika kijiji cha Keturo, eneo bunge la Baringo Kaskazini, mwanamume mmoja yuko hali mahututi baada ya kufumwa mshale uliokuwa na sumu miongoni mwa mgongoni na mjombake kwa mzozano uliosababishwa na shilingi 50. Inadaiwa kuwa majeruhi kwa jina Rogers Kipruto alikuwa amefika kudai bakshishi ya hela baada ya kutengezewa sufuria ya kupikia, ila mjombake alimfumania kwa mishale.
Alafu analipa yeye. Sasa jamaa alikuwa ameshalipa yeye. Sasa nataka kwenda kulipa ya 50 bob, alikuwa ni 150. Sasa nataka kulipa hiyo sasa, jamaa akaingia nyumba akatoa mshale. Akaanza kupiga sasa hii jamaa.